Kauli itakayokulinda kwenye mahusiano yako ni pale unaposema kauli hii kwamba sina cha kupoteza. Kwenye mahusiano unapokuwa na kauli hii ya kusema sina cha kupoteza, itakufanya uwe huru ndani ya mahusiano. Watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano lakini wana vitu vingi vya kupoteza kwa wapenzi wao, wana vitu vingi vya kupoteza kwenye mahusiano, basi wamekuwa ni watu ambao hawana thamani, hawana focus na hawajafika kokote kwenye mahusiano. Na mahusiano yao huwa yanaanguka, yanaharibika kila wakati. Sasa hii ni nini na ina maana gani na kwa nini nimesema hivyo? Kumbuka, unapokuwa kwenye mahusiano alafu umejenga picha kwamba nikimwacha mpenzi wangu, nikiachana na mpenzi wangu, basi nitapoteza kitu cha thamani. Hii inakufanya mtumwa juu ya yule mtu, inakufanya mtumwa juu ya mazingira fulani, inakufanya mtumwa juu ya kitu fulani. Ila unapojenga mazingira kwamba sina cha kupoteza, hii inakuweka huru na kila unachokifanya ndani ya mahusiano kinakuwa huru, na huo ndo utaonyesha upendo wa dhati. Upendo wa dhati sio kumng'ang'ania mtu, sio kuwa king'ang'anizi, sio kutegemea mtu, sio kujikomba komba kwa mpenzi wako. Kumbuka, ni sawa ni mke na mume, ni sawa ni wapenzi, mmeanzisha mahusiano, inawezekana bado ni machanga, lakini unapoingia kwenye mahusiano unasema oh my God, huyu ndo chaguo langu pekee. Huyu sasa nimeshateseka, nimeshaumia, nimeshaumizwa kwa ajili yake. Huyu sielewi, sina lolote la kuweza kumbishia, kupinga. Hapana, usiingie kwa mahusiano ukiwa hivyo. Unapoanzisha mahusiano au unapoingia kwenye mahusiano ukiwa umejiachia, yaani ni kama vile sasa umepiga pasi, wewe umejimwaga bwa. Sasa hiyo ni hatari na ni mbaya sana, na ni kitu ambacho kimewaumiza wanawake wengi sana kwenye mahusiano. Wanaingia kwa mwanaume unajikomba komba, unaingia kwa mwanaume unamwaga siri zako zote za ndani, unamwaga udhaifu wako wote wa ndani, unamwaga hisia zako zote za ndani. Mimi ni wa hivi, napendeleaga hivi, nakuaga hivi, wazazi wangu wako hivi, kipindi niko mtoto nilifanyaga hivi. Hapana, kuna siri lazima uzifiche, ziwe ni sehemu yako ya nguvu. Unapoonesha hisia kwamba mimi nakupenda, yani ukiwa mbali mimi nachanganyikiwa, ukiwa haupo mimi sijielewi, ukifanya hivi yani mimi ndo naumia. Sasa huyo itatengeneza mazingira, siku ukimkorofisha tu kidogo atatumia ule udhaifu wako akutese. Usipende kuweka madhaifu yako wazi kwa mpenzi wako. Hii itampa notification kwamba huyu sasa nimeshapata line of weakness, akinikosea tu hili ndo pigo. Watu wakitaka kukushambulia, watu wakitaka kukuumiza, watu wakitaka kukutesa, lazima wafuatilie siri, sehemu gani hasa huyu ataumia. Kama ni watoto watapiga watoto, kama ni mapenzi yako basi watapiga mapenzi. Ndio hivyo hivyo kwenye mahusiano yako. Hebu angalia, usije ukatoa siri ya kitu kinachokufanya uwe ni wa tofauti, uwe ni na nguvu kwenye mahusiano. Kama una kasumba ya kupenda sana na kujimwaga kwa mtu, basi hebu ifiche hiyo, asijue, asione, asije akaitumia kama udhaifu wa kuja kukuumiza. Unajua kwenye mahusiano iko hivi, ni mpenzi wako sawa, umependana naye, lakini unapompa siri ya udhaifu wako atakuumiza tu. Mwanadamu huwa haeleweki, ni kama kinyonga. Ni leo mnapendana, lakini kesho yawezekana kuna maneno, na maneno ili yaweze kuleta madhara makubwa ni pale mtu anapojua ayapige wapi, yanaleta madhara gani. Lakini kama hajui wapi atayapiga, basi hayatokusumbua, wewe utaishi ni mtu huru. Ni sawa unaumia na mpenzi wako, ni sawa unampenda mpenzi wako, ni sawa umechanganyikiwa juu ya mpenzi wako, lakini make sure asijue kwamba umedata, umechanganyikiwa na umeumizwa na yeye. Tofauti na hapo, hiyo itakuwa ni siri ya kumtengenezea mazingira ya kujua wewe ni wapi unaumia, ili akupige, akunyanyase, akutese, akuendeshe, na mwisho wa mwisho uyachukie yale mahusiano ambayo ulikuwa unayapenda, na hapo ndo huenda sasa uchanganyikiwe zaidi. Kabla ya hayo, chukua ushauri na maisha yako ndani ya mahusiano yatakuwa bora sana. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuwa mwanadarasa. Ningependa usubscribe kwenye channel hii. Tuna uhakika hatutokuangusha hata siku moja, na maisha yako ndani ya mahusiano yatakuwa ni bora, yenye thamani, na utakuwa uhuru kwenye maisha yako, na utafanya kitu chochote hapa duniani. Utakuwa mkuu kila mahali na nyota yako itang'aa every day. Thank you for watching.